Kwanza niseme kwamba muungano wetu unaendelea kuimarika na tukiwa tunaadhimisha miaka 58 ya muungano huu, wananchi wake wako pamoja na kwa kiasi kikubwa tunaona mafanikio makubwa ambayo yamepatikana ndani ya miaka hii 58. Ukweli tu ni kwamba Tanzania bila ya muungano kwa kweli sasa hivi sio kitu ambacho tunaweza tukafikiria, kwa sababu walio wengi wamezaliwa ndani ya kipindi cha muungano. Kwa hivyo wito wangu kwa wananchi, tuendelee kuenzi muungano wetu, tuendelee kuhudumisha muungano wetu kwa faida ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Lazima Watanzania tufahamu kwamba muungano wetu ni muungano wa damu zaidi kuliko muungano wa vitu. Watanzania tumechanganya damu. Walio wengi wana uhusiano kati ya Zanzibar na kule bara. Kwa hivyo sisi ni wamoja. Lakini ukiacha swala la kuchanganya damu, lakini kuna swala vile vile la mafanikio makubwa tuliyopata kupitia muungano wetu, hususan upande wa biashara. Kama mnavyotambua, Zanzibar ni nchi ndogo ambayo haina kilimo, kwa hivyo tuseme bidhaa zote karibu zinatoka bara ambazo zinatumika huku Zanzibar. Kwa hiyo kwa ujumla niseme tu kwamba mafanikio makubwa tuliyoyapata ya kuunganisha nchi zetu hizi mbili, ukiacha ule muunganiko wa watu pamoja na kwa biashara, lakini kuna swala zima la ulinzi na usalama. Swala la ulinzi na usalama katika kipindi chote cha miaka 58 ya muungano tumekuwa na amani, tumekuwa na usalama katika nchi yetu kutokana na kwanza wananchi wenyewe kuwa ni watu wa amani, lakini vile vile kutokana na kazi nzuri inayofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambavyo vinahudumia pande zote mbili za muungano. Kama tunavyofahamu kwamba uchumi wa bluu ni kutumia rasilimali za bahari kuleta maendeleo ya nchi, na Zanzibar kama kisiwa haiwezi kuleta maendeleo ikiwa peke yake. Kwa hiyo tunawahitaji wenzetu, na kwa kiwango kikubwa tunawahitaji wenzetu wa bara kutokana na yale mambo yote yanayohusu uchumi wa bluu. Kwa mfano, matumizi ya rasilimali za bahari kwenye uvuvi, ni lazima. Bahari yetu ni moja. Tunapozungumza bahari au eneo la uvuvi la bahari ni la muungano, sehemu yote ambayo inajumuisha kati ya Zanzibar na bara. Kwa hivyo bila shaka uchumi wa bluu utafanikiwa tu muungano wetu ukiendelea kuwepo, na sina shaka kwamba maeneo mengine vile vile, kwa mfano tukiwa tuna bandari kubwa tunayotegemea kuianzisha, kwa kiasi kikubwa itategemea biashara kati ya Zanzibar na bara vile vile. Kwa hiyo ni muhimu sana kuendeleza muungano wetu huu kwa manufaa ya nchi zote, kwa manufaa ya pande zote mbili za muungano, lakini vile vile Zanzibar itafanya vizuri zaidi endapo haitokuwa inategemea uchumi wake peke yake. Lazima tutegemee na uchumi wa upande wa pili vile vile.